Hello guys, hamjambo sana tena, nimerudi na niko hapa kwa ajili ya kuambia mambo fulani kidogo kulingana na ma-update zenye zinaendelea kutokana na mambo zetu ambazo tunafanya kama mashabiki wangu. Na kuna kitu moja nilikuwa nataka niwaulize jamani, ama mlinitokanga? Kwa sababu siku hizi sioni mambo ikiendelea venye nafaa, juu hata nilikuwa na ka birthday by the way kwa maisha, si kuona mtu akiniwishia happy birthday. Yani ni bank tu peke yake ndiyo iliniambia, hata ndio nikakumbuka wa jamani, kumbe nimeongeza miaka. So ninafurahia sana, nashukuru Mungu amenisaidia, niko mzima, mambo inaenda poa, na niko hapa kwa sababu ya kuwajulisha jambo moja. Kuna mpango tulikuwa nayo ya huyo mama ambaye si mama, ile familia ya kule Murang'a. Kulikuwa na shughuli kidogo tulikuwa tunafanya mchango last year, na tulikuwa tunalenga kujenga nyumba, na hiyo nyumba tukafanya mchango, watu wakajitolea kulingana na uwezo wao, na tukashukuru kwa sababu mtu akiguza kitu, mimi nasemanga ukiwa na shilingi 10, as long as unaitoa ndani ya moyo na unatoa kwa uzuri, hiyo inakuwa imebarikiwa. Hata ukitoa 10 na mwingine atoe 100,000, kwa Mungu mnahesabika mko sawa, kwa sababu kitu cha kwanza umetoa kulingana na uwezo wako, na vile vile tena umetoa kulingana na vile umependa kusaidia mwenzako ambaye ako chini. Na mimi nashukuru Mungu kwa sababu Mungu amekuwa mwaminifu, ametulinda na tumefanya venye ilikuwa inafaa. Na huenda labda kidogo mnaweza ona kitu ambayo mshangae kwa nini ilikuwa ni kujenga nyumba lakini mambo imegeuka kidogo. Kumbuke kwamba mi husema kitu moja. Wakati mtu unaishi maisha, tuseme kama wewe uko na uzima ya mwili na pengine labda hauna uzima wa mwili, alafu tuseme kwa mfano upewe vitu zote, upewe manyumba, upewe nini, kama hauna uzima wa mwili, kama hauna msingi wa kitu yenye nafaa, inakuwa ni shida. Kwa sababu gani? Tulikuwa twende tujenge nyumba, lakini sasa shida ni moja. Shida ilitokea hapa wakati tulikuwa tumechanga pesa, ikawa kwamba hizo pesa hazitatosha kwa sababu kidogo zilikuwa hazijafika ile figa ambayo ilikuwa inatakikana kwenda kujenga nyumba wapi? Murang'a. Murang'a nyumba zinajengwa, wengi wanajenga nyumba za mbao, na nyumba za mbao kidogo cost yake inakuanga kidogo juu. Kwa sababu gani? Kuna hizo kununua mbao, kuna kununua yani hizo materials zote ambazo zinahitajika na ujenzi. So unapata venye sisi tunajenga nyumba sehemu za Western kidogo hapa inakuwa ni tofauti, kwa sababu Western tunakuanga kazi rahisi tu. Kama hujajenga nyumba ya permanent, Western unaenda unakata mti pale, inapasuliwa, mtu unaweza anua hata na 1,200, na ni mti kubwa ile yenye huku inaweza uzwa kama 10,000 na kitu, lakini Western inanunuliwa tu mti halafu inapasuliwa na nyumba inajengwa na matope. So unapata gharama za kujenga nyumba kule Western, nyumba ya matope inakuwa cheaper than kuliko ukicompare na Murang'a. Murang'a kwa sababu wanajenga na mbao, kwa hivyo cost inakuwa juu sana. So pesa zenye tulipata zote in total zilikuwa 32,000. 32,000 ndio pesa tulikuwa tumepata, na tuka hold kidogo. Kwa sababu gani? Tulidhani huenda pengine kutakuwa na watu watachangamka, pesa ziongezeke ndio tuende tufanye ujenzi. Na ile boma venye mliona iko na matatizo, si tu mambo ya kujenga nyumba peke yake. Tulikuja tukapata hiyo boma iko na watoto wengi ambao kidogo wengine wajaenda shule kutokana na school fees. Tukapata ile boma the same pia kuna mama ambaye tu ako pale kwa video mtamuona ameparalyze mkono upande wa right. So unapata kwamba mkono wake hauwezi ukafanya kazi, na ana watoto anafaa kusomesha watoto, ana watoto wanafaa kukula, na yeye ndio tegemeo wa kila kitu. So kukakuwa na shida. Wakati tulienda kumuelezea kwamba tutafanyaje kujenga, akasema kweli anapenda kujenga akae kwa nyumba nzuri, lakini pia mtoto wake hajaenda shule. Kwa hivyo akasema, akasuggest, akasema kwamba angependelea kama ingewezekana kwanza aone mtoto wake akifanya nini, akienda shule, kwa sababu mtoto pia akikosa kwenda shule unaona ni shida, kwa sababu naye ni mtoto mdogo, ni mtoto wa kike, na unaona ile umri kukaa na mtoto kama kwa boma inaweza kuwa shida tena. Ndio unapata mimba za mapema zitapatikana, mtoto akose future ya maisha yake kwa sababu ya kitu ambacho tunaweza tatua. Na ndio mimi nikaona ni vizuri kwanza basi tufanye hivi, hizo pesa, kwa sababu school fees ilikuwa inahitajikana na uniform na vitu zenye zinahitajika kama msichana, ilibidi tukashughulika, tukasema basi wacha tuende tushughulike, tumpeleke wapi? Shuleni. Na video ambayo inaenda kuingia leo ni video ambayo itakuwa inaonyesha chenye tulifanya, kwa sababu sisi tulisema tunataka tukue tu watu wazi, hatutaki kufanya vitu za siri siri, tunataka kufanya kitu inaonekana. So tukaamua tufanye hiyo mambo ya video, tukimpeleka akapima uniform. Baada ya kupima uniform, moja kwa moja tukaandamana na kikosi kizima ambacho tulikuwa nacho mpaka kule shuleni pamoja na mzazi, na nashukuru pia shule yenyewe pia wakatupokea vizuri. Tukaingia pale tukahakikisha tumeshughulika na mambo ya shule, school fees tukahakikisha tumeilipa.
Na kila kitu ambayo ilihitajika kwa huyo mtoto tuliifanya. Leo hii venye tunazungumza, mtoto ameingia shuleni. Kama vile mnaona video ikitembea hapo, tumefanya nini? Tumehakikisha mtoto ameingia shuleni. Na kufikia hapo, mimi naweza sema tu asante kwa wote wenye walihusika, kwa sababu hizo pesa ni zenyu. Sisi ndio tufike pale Murang'a. Hatukufika kwa sababu sisi tuko na pesa, hatukukuwa nazo. Kama mngetoa hatungeenda Murang'a, lakini kwa sababu mlitoa, mlifanya tukaenda Murang'a na tukathibitisha, tukafanya kile ambacho kilikuwa kinatakikana. Na yoyote mwenye aliguza kwa pesa zote zilipeana, kama ulipeana shilingi 10, kama ulipeana 20, ulipeana 20, 30, yani pesa zote zenye ulipeana, nimerudia nimesema 20 na 20, 30, but in the same tu, 20 na 20 is the same tu, lakini kama ulipeana hizo pesa kwa sababu tu ya kusaidia Mungu, mtu ubarikiwe. Mwaka huu venye unaanza ubarikiwe, ufanikiwe, mipango zako zote zifanikiwe na maisha yako ikuwe sawa. Endeleeni kuona video, mtoto ako shuleni. Asanteni sana, Mungu awabariki sana sana
Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, nachopitia Muumba nalijua. Jipe moyo tena jikaze.
Karibuni tena ndani ya GODFREY TV Show. Hapa ndio tunasemanga the breaking news, the big show ni hapa hapa. Kwa hivyo habari zinazovunjika ni kwamba tumeshakuja, tumefika Gacharage. Sasa tumefika Gacharage kwa kina Pauline, mmeona kwa kina Pauline. Sasa Pauline ndio huyu, tuliamua mtoto asome, nyinyi mliamua mtoto asome. Si mliamua hivyo? Si waliamua hivyo?
kabisa.
Sasa tunatoka hapa moja kwa moja tunaenda kununulia Pauline Njeri, tunaenda kumnunulia uniform. Baada ya kumnunulia uniform, tunampeleka moja kwa moja mpaka shuleni, kwa sababu nyinyi mashabiki, watazamaji, wapenzi wa GODFREY TV Show mmeamua nini? Pauline Njeri asome, na kila mtu ambaye amehakikisha, hata kama ulinunua nini sharpener, hata kama ulinunua tu rapa, ama kama ulituma kakitu kanunua kitabu, pencil, biro, na kuambia Mungu akubariki, akubariki mpaka uanze kutoroka ukiona hizo baraka. Ukiona hizo baraka uanze kutoroka. Sasa tunaenda kununua uniform, lakini kabla tuende, wacha tusikie sauti ya Koti pia anasema namna gani, kwa sababu kupitia yeye ndio maana hii yote inafanyika. Yaani Koti ndio super glue, amefanya tukashikana hivyo mambo ikafanyika. Sawa sawa. Bwana Godi, mashabiki,
Okay, pia mimi nafurahia sana kwa sababu ya hii siku na vile Kokota amesema tunaenda kununua uniform, na pia nishukuru wale ambao mlitutuma, kwa sababu unajua kama mungetoa hizo pesa hatungekuja huku, lakini kwa sababu ya support yenu imefanya mpaka tumepata hiyo nafasi ya kukuja kupeleka Pauline shule, na saa hizi tunaenda vile Kokota amesema kwa kupimisha kuvaa kunini kuchukua uniform. Atakuwa anavaa uniform na moja kwa moja tutatoka naye mpaka wapi? Shuleni. Kwa hivyo tumefurahia sana kwa support yenu, na sisi tumetumika kama venye mmetutuma, na ndio tuelekee sasa kwenda sasa.
kazi ya Mungu haina makosa. Basi kuja sasa usimame hapa kwa mama sasa.
Hiyo ni sawa kabisa.
Sasa ndio tukuone vile uniform. Ona sasa. Angalia watazamaji wa GODFREY TV Show, the big show. Angalia vile uniform imetosha Pauline Njeri.
Yaani GODFREY TV Show tumeamua tuna support mpaka wale hawana uwezo. Sasa kama huyu tume make sure lazima asome. Yes, lazima asome. Ndio huyu. Sasa vitabu tuko nazo. Naona vitabu tuko nazo, mabarua tuko nazo, tuko na kila kitu. Sasa tumeamua mtoto asome. Paulina asome. Mama ndio huyu hapa. Si mmemuona? Ndio huyu.
Yes, mama, habari?
Tumeshakuja kwa uniform.
Sana sana. Tulia, tunajisikia aje?
Sasa tuko chonjo.
Unajisikia aje sasa?
Ngoro yakwa ndikũthimĩte.
Eh.
Anasema roho yake imefurahi sana.
Ngoro yakwa
Mhm.
kwĩhoka Ngai.
Yaani amefurahi sana hata ajui aseme nini kuona mtoto anaenda shule siku ya leo. Na hakuna haja tupoteze wakati, masaa ni ya kusoma. Tumeshapata uniform, sasa tuende kwa shule. Followers, tupatane kwa shule sasa.
Ndio hiyo sasa.
GODFREY TV Show ndani ya The Big Show, Kokoto Lichoti kwa ground ndani ya Kasharakwa. Wewe wacha mchezo, tuendeni sasa. Mama, amka sasa tupeleke mtoto shule.
Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku na
Hapa hapa ndani ya GODFREY TV Show tunakuambia mambo inakuanga ni matamu. Tunaleta elimu, tunaleta burudani. Sasa hapa tuko na Paulina na Mama Paulina. Sasa wacha tukupatie kibao moja ya Paulina kwa sababu kufika ndani ya Gacharage na tunaingia ndani ya Kibage Secondary, nasikia inaitwa Kifage. Hiyo P inakuwa P. Nimesema nini? P inakuwa P.
P.
Sasa tofauti ni P for boy na nini na P inakuwa P.
B.
P for boy na P for Peter. Sasa ndivyo hivyo sasa. Sasa sikia hii wimbo wakati tulikuwa tunaimba wakati vijana wa jana.
Wajana.
Na tuko hapa na Paulina, kwa hivyo ni special dedication. Paulina mama, shemeji naomba mashindano, ielewi ya ndugu yo vibaya kwangu mama, naona imani kwako eh.
Noma sana.
Sasa hiyo ilikuwa inaitwa Paulina.
Yeah, Paulina.
Alafu ile ingine ya miaka hiyo ilikuwa ni gani? Matamshi yako rafiki. Ngoja kwanza. Wale waliongelelea ya kwamba Paulina hawezi soma, sasa tunakuambia hivi. Matamshi yako rafiki hayakunipendeza, sikudhani kama ungeweza kuyasema haya. Si kitu, mimi ni mpita njia, utaenda utabaki na wako muliyezoeana. Paulina ndio huyo, si kitu, mimi ni mpita njia, utaenda utabaki na wako mliozoeana. Tuenge kwa ushauri na kushauri, usiwe na mashaka.
Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.
Sisi tumefika na tumekuja na mtoto.
Mhm. Okay, mfanye vizuri.
Yeah.
Eh, mko karibu.
Naona hata mikate hata hatujaingia, lakini hapa kuna kukula.
Na tuna huku watu ni wakarimu sana.
Hata hatuja, unajua sisi tunapenda kukula.
Wametuona tu hivi mkate ikaanza kuletwa.
Na anaenda nayo tena.
Imeenda jikoni.
Oh, wanaenda kukatakata.
Imeenda jikoni alafu sasa ndio wapange chai.
Oh, ndio kuja sasa kaa blue band imepakwa tu.
Kifagio wanapenda wageni.
Okay. So sisi tunauliza tutaweza ingia ama ndio sasa tutasimama hivi tulivyosimama?
Hapana, lazima muingie.
Okay.
Ah, very nice.
Eh, sasa tutaanza saidi ya kulipa.
Sawa sawa. Mhm. Aha.
Mtaingia kwa bursar.
Hapa.
Okay.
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 Fanyie nini mambo ya fees, mwambie vile mtaenda.
Aha. Okay. Okay.
Mm, mm.
Sawa sawa. Tunashukuru sana. Yeah. Uh-huh. Hello. Yes. Salama kabisa.
Nzuri sana. Yes.
Yes. Uh-huh.
Mama kuja tu.
Uh-huh.
Na bankers check bado tunaweza chukua.
Uh-huh.
Hii nayo ni ya development.
Okay. Uh-huh.
Okay.
Sasa pay bill haijaandikwa hapa.
Okay.
Oh.
Iko pale.
Okay. Oh yeah. Oh. Mhm.
Sijui kama kuna kitu ingine ungetaka kujua.
Uh-huh.
I think tuko sawa na hii.
Iko sawa tu hiyo.
Nini sasa tu communicate na ule atume alafu ile form ikiweza kukuja.
Tuiko kabisa. Yeah.
Lakini ile yenye alikuwa amechukua naona kama ndio tunafaa kuchukua juu
Hii imejazwa.
Jazo tayari.
imejazwa na iko na signature ya head teacher.
Ah, ile linakuja.
Inakuja inakuja tu.
Hatujazi tena. Gentlemen, tumefika Kipake Secondary School. Tumetoka kwa ofisi sasa, tumeshapatiwa, yani tumepatiwa go ahead, tumepatiwa admission form ndio hii. Sasa hii ndio admission form, hii ndio kuonyeshana sasa mtoto sasa anaingia shule. Unaona sasa, sasa ni kujaza tu hii. Hii nyingine ni ya shule. Tujaze kila kitu, requirements iko hapa. Tujaze tukiendelea, tukifika hapa kuna mahali sasa inasema nini? Rules and regulations za shule. Yani kama vile amri 10 za Mungu zile Musa alipeana. Sasa Kipake hii ni amri na sheria za kufuatwa za shule. Hapa iko hapa sasa, mtoto ajue ufai kukuwa na simu kwa shule, ufai kufanya kama nini, ufai kufuta miadarati, yote iko hapa, imeandikwa hapa. Na ukikubali, mzazi anakubali, anaweka kitole, mtoto anaweka kitole na tarehe. Unaona sasa? So alafu pato kuna sasa details za mtoto, yani alafu sasa fees ambayo inahitajika iko hapa, na ndio maana tuko hapa ambao tunailipa sasa. Sasa hii tunajaza, tukishajaza muda usiokuwa mrefu mtatuona tukipeleka mtoto class.
Usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa. Maishani usikate tamaa, unachopitia Muumba analijua. Jipe moyo tena jikaze sana, ipo siku nawe utafanikiwa.